Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Pia vile vile bwana, moja kati ya vitu ambavyo tungependa kuzungumza bwana, tunaona kwanza sasa hivi tokea uwe karibu na Wasafi, brand inazidi kung'aa.
Ndio. Ya, ni juhudi tu, unajua unapokuwa katika familia safi WCB chini ya Diamond Platnumz Simba mwenyewe, ya lazima nyota ing'ae, lazima watu wakuangalie, kwa sababu unajua familia yetu ni sisi ni familia ya watu watulivu sana, unaona, that's why bas maisha yanaendelea yani ya.
Nilikuona pale na Issa Azam pale mlikuwa mnachezea pesa nini.
Yes, Isa ndugu yangu ndio hivyo, unajua Simba mwenyewe alituita, Simba alituita pale akasema mwiteni Kitenge, mimi namuonaga, unajua mimi sijai kukaa hivi tukae tuzungumze tupige story sana, mimi napiga kazi zangu, lakini Diamond huwa ana appreciate. Kwa hiyo alimtuma Isa akamwambia muite Kitenge, nikaenda pale nikala full tanki nini, na ndio maana nasema maisha ya watu waliopo WCB siku zote yanakuwa tofauti na maisha ya watu waliopo sehemu nyingine yoyote. Na hata kama ni msanii ukifanya kolabo na msanii wa WCB lazima uende. Na ndio maana mimi lazima nikae niongee na bosi wangu Simba ili kusudi msanii wangu Paterne HP apige kolabo hata na Zuchu. Kwa sababu Paterne ukiachana na Zuchu, Paterne ndo msanii anayofuatia kuwa na viewers wengi YouTube, nenda kaangalie. Yes.
Ungetuambia zaidi kuhusiana na msanii wako huyo Paterne ambaye tulisikia kwamba una msanii yuko Marekani, labda ungezungumzia zaidi hilo swala.
Yes. Yeah, anaitwa Paterne HP. Yeye ni msanii wangu ambaye anaishi Marekani, New York. Then kazi zake namsimamia mimi pamoja na meneja wake anaitwa Natalia, ana meneja wa kike. Ndio uone kwamba siku hii ni muhimu, imekusanya watu wengi sana. Natalia ni meneja wa kike pia anayemsimamia Paterne. Kwa hivyo huwa kazi zake tunazisimamia huku, nyimbo zinatumwa kutoka kule, anatuma sauti huku, zinafanywa mixing na producers wakubwa, na then zinarudi kule zinafanywa mastering, basi zinatoka na ndo zinakuwa hivyo zinaangaliwa. Kwa hiyo ni combination, ni collab ya mataifa mawili, Tanzania na pia Marekani. Kama hivyo sasa hivi amefanya collab na Dulla Makabila, nyimbo yake inaitwa Tabia Yake. Ni ngoma moja kali, kama unavyojua Dulla Makabila waga akosei. Dula akosei, Dula akikaa kwenye singeli ni singeli na kuwa singeli kweli. Hiyo ni katika kuangalia namna ya kuweza ku move naye kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Na plani zenu ni zipi? Labda tutategemea kuona akifanya kazi na msanii yoyote WCB?
Yes. Yeah. Sasa mimi naongea na Simba ndugu yangu. Simba mwenyewe anasema Issa Azam, hebu mlete Kitenge hapa aje, mpeni full tanki kwenye gari yake. Mimi nashindwa kuongea na Diamond apige atupe msanii yote wewe mwenyewe apige collab na Paterne. Ni kitu ambacho kinachowezekana. Na kitu ambacho hujakijua, Diamond Platnumz si msanii mwenye roho mbaya. Mimi nilikwenda Wasafi pale, nilikuwa na interview na Diva. Ile nimeingia tu natoka nikamkuta Diamond yuko chini. Yeye mwenyewe ndo alisogea, ah, vipi shwari bwana. Poa mwanangu, kazi nzuri. Mimi yani nikawa shocked mpaka nikataka kuomba msamaha. Diamond, wewe ni msanii mkubwa, mimi ndo ningekufuata kwa kusalimia, lakini hana moyo mbaya kaka watu. Ana moyo wa kusaidia na anamsikiliza kila mtu. Yeah.
Tenge bwana, tumeona pia vile vile sasa hivi comedy imehamia mpaka kwenye mainstream. Nikisema mainstream namaanisha kwamba tumekuwa na TBC bwana, sasa hivi unafanya kazi pale.
Yes. Yeah. Yeah.
Hebu waweke wazi watu, umepataje hiyo nafasi na vitu.
Ni kupambana tu. Sisi tumeanzia katika mitandao ya kijamii huko Instagram na YouTube. Tumekuwa tukifanya kazi zetu mimi na Ebitoke, tumeposti video zetu. Serikali ikatuamini, wakaja Wizara ya Afya wakatupa kazi kuhamasisha watu katika kwenda kuchanja, na pia wakaja TCRA na wenyewe wakasema, wakapenda video yetu ile ambayo Ebitoke alikuwa anacheza kama ni msichana ambaye anamfahamu msichana aliyerekodiwa na yani ilikuwa ikizungumzia unyanyasaji wa wanawake katika mitandao ya kijamii. Unaona, kwa hivyo TCRA walipenda wakasema safi, mmefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kuishia katika mitandao ya kijamii. Unaona, sio vizuri kuishia pekee yake katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tutanue wigo. Na sasa hivi tunaonekana kupitia TBC1. Muda wote tu video zetu zinakuwa zinaruka kwa sababu ni video za dakika moja moja. Kwa hiyo anytime kwenye matangazo video inakuwa inaruka. Tunaishukuru serikali. Serikali imetuona. Imetuona kwa kweli yani sikutegemea. Mimi nilipigiwa simu nikaambia tu hizo program zenu ni nzuri, njooni tuzungumze. Basi tukaenda tukazungumza, na pia tunawashukuru viongozi wote wa kiserikali. Wapo viongozi ambao sio vizuri kuwataja hapa majina, wao waliona ni waheshimiwa wabunge na mawaziri, mheshimiwa mbunge, baba yetu mlezi wetu, Mheshimiwa Ndugulile, Faustin Ndugulile ametusaidia kutushika mkono hapa na pale. Kwa hivyo tunashukuru sana, that's why ndio maana tumepata nafasi hiyo. Yeah.
Tenge bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline sasa hivi ni kwamba ulizungumzaga kwamba wewe huwezi ukavaa kanga.
Kujipodoa, mawigi kama kina Dolvani ukawakandia sana. Lakini sasa hivi na wewe tunakuona umeingia mule mule.
Unajua wewe nikwambie kitu kimoja, katika harakati za utafutaji wa riziki, chochote kinaweza kutokea, lakini kisiwe ni kibaya cha kuwa disgrace watu, kwa sababu najua mimi nimemaliza degree ya sheria na pia diploma ya sheria, nimesoma laws and sharia. Kwa hivyo mimi najua sheria za nchi zinasema nini, zinataka nini, sheria za kimataifa zinataka nini. Unajua nimekava sheria zote mpaka sheria za kivita. So kama nafanya uelimishaji katika jamii na sivunji maadili yoyote kwenye jamii, simkwazi mtu, ninawachekesheni, ninawaondoeni stress. Sasa nikivaa gauni jamani, kuna shida gani?
Na uliwakandia wakina Dolvani.
Duluvani alikandiwa na kina Joel Master. Mimi sikuongea chochote. Mimi nilisema kila comedian ana ID yake, ana identity yake. Kila comedian ana aina yake ya uchekeshaji. Joti akivaa kama yule Dakiboga akavaa kilemba na nini, yule ni Joti. Kitenge alikuwa anavaa kidaktari, huyo ni Kitenge. Duluvani akivaa yeye kama akivaa kanga, huyo ni Duluvani. Lakini uwanda ni mpana mno, sanaa ina portray kila kitu. Huenda labda nilikosa cast ya kike at that time, ndio maana nikacheza mimi mwenyewe. Lakini nilichokuwa najaribu kuportray, mimi nilikuwa na portray comedy, watu wacheke wafurahi, lakini ndani pia kuna funzo. Ukiangalia ile video, ndani kuna funzo. Yes, ndani kuna funzo. Yeah.
Kwa hiyo ilikubidi ufanye hivyo.
Ilitokea. Yeah.
Na pia vile vile ukiachana na mambo ya comedy na vitu vingine kama hivyo, tuliona pia Diamond naye pia juzi tu hapa alimposti Bobrisky.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo swala bwana limezua mzozo huko mitandaoni. Unazungumziaje tajiri yenu bwana amefanya kitu kama hicho?
Diamond aliposti mshabiki tu. Diamond ana mashabiki wengi. Yaani hata mimi nikiingia kwenye DM yangu au watu wa design hiyo wapo, japo kwa tolerate. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa icon usibague. Diamond hana udini, hana ukabila, hana ujinsia, hana nini. Na hivyo ndivyo ambavyo msanii yoyote, public figure yoyote anatakiwa kuwa hivyo. Usijifunge huku ukaanza kuhamasisha watu kwenye vitu vibaya ukanini. No, aliposti, akaretweet, akasema kwamba asante sana, nashukuru kwa support. That's it. Wewe una aina yako ya maisha, huyu ana aina yake ya maisha. Mimi natakiwa kuwa niseme paripasho, I have to be partial. Sitaki kuingilia ndani sana sana. Nitakachokifanya kukwambia hichi ni kizuri, hichi ni kibaya, lakini kama unanishabikia kwa nini nikununie? Nasema okay fine, asante. Hicho ndo Diamond alichojaribu kukifanya, lakini watu wame take it personal. Inawezekana kwanza hata Diamond alikuwa hajui yule ni mtu aina gani. Yule ni mtu tu yuko Nigeria kule, alafu mtu wa ndani ndani huko. Inawezekana alikuwa hajui, that's why aka retweet na aka repost hivyo. Hakuna chochote, wewe soma caption, hakuna chochote kibaya alichokuwa amekizungumzia. Yeah.
Na pia vile vile hivi karibuni tumeona bwana watu walikuwa wanadai kama vile ile ilikuwa ni stunt ya kuzima show ya Harmonize. Unazungumziaje show ya Harmonize?
Kwanza ukishataja tu jina la Diamond tayari umemzima kila mtu. Yaani ukishataja jina la Diamond Platnumz umeshamzima kila mtu yani. Jina tu peke yake lenyewe lina sound. Na ndio maana Diamond alivyosema kwamba mimi EP yangu inaitwa 4. 4 yenyewe ka trend. Na nikikuuliza maana ya 4 hata hujui, lakini imetrend kila mtu 4 4 4 4 imetrend yani automatically. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kafanya kitu kusema kwamba eti Diamond afanye kitu kumzima yule mtu. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Ni kwanza tutaki yaani tutaki kumpambanisha na wasanii wengine wa kawaida yani. Ile level zake apambanishwe na akina nani huko kule nje, akina Dr. Dre, akina nani huko. Yeah.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.